Zangu, ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kuja mbele na kuendelea kutafakari neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ndio taa na ndio uzima na ni kweli katika maisha yetu. Na bila neno la Mungu hakika hatufai kitu wala hatuwezi. Basi tukushukuru Baba na Bwana wetu Yesu Kristo kwa zawadi ya neno lako takatifu, ambalo neno lako ndio kweli na ndio uzima na ndio nuru katika maisha yetu. Neno lako ambalo li hai na ni kweli, neno lako ambalo limejaa wingi wa huruma, neema, wingi wa tumaini katika maisha yetu ya sasa na maisha yetu yajayo. Tunakushukuru Baba, tunakurudishia utukufu, heshima, nguvu, mamlaka ni vyako. Tukizidi kuja mbele zako na kuomba toba na kuomba rehema na kuomba msamaha, tunakuomba utusamehe makosa yetu tuliyotenda katika siku ya leo na katika siku zetu zote katika uhai wetu. Tunakuomba uturehemu na utusafishe, kwa maana Mungu, tukisema tuna dhambi tunajidanganya na wala kweli haimo ndani yetu. Tunakuomba uturehemu na tunakuomba utusafishe na tuwe weupe kama theluji. Tunakushukuru kwa neno lako takatifu ambalo unazidi kulipanda katika mioyo yetu, kama vile yule mpanzi alivyotoka akaenda kupanda mbegu. Na sisi Mungu tunaamini ya kuwa mbegu hii ambayo unaipanda katika mioyo yetu ni ile mbegu ambayo itaenda kuzaa mamia na makumi elfu kadiri ya mapenzi yako. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu. Mamlaka ni vyako Jehova. Amen. Basi tunaona katika somo letu la madhara ya uzinzi, tunaona kipengele cha mwisho, na ni baadhi tu ya madhara ambayo Roho wa Bwana amesema na sisi katika wakati huu, lakini yapo pia madhara mengine ambayo Roho wa Mungu anatufunulia katika nyakati tofauti. Na la mwisho katika kipengele hiki ni kutofanikiwa au kutapanya mali. Kwa maana kunapokuwa na roho ya uzinzi, kwa maana roho ya uzinzi inaendana na uongo, inaendana na wizi, inaendana na kufuja mali. Kwa hiyo ni neema na ni sala yetu mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba atupe nguvu tuweze kuyashinda majaribu, na jaribu kubwa au na moja ya dhambi ambayo tunayotenda na inakuwa ni ndani ya miili yetu au tunakuwa tumejidhuru wenyewe ni dhambi ya uzinzi. Tukiangalia katika kile kitabu cha Methali ile sura ya 29 mstari wa 3, neno la Mungu lasema ya kuwa apendaye hekima humfurahisha baba yake, lakini aandamanaye na malaya hufuja mali. Kwa hiyo tunaona kabisa tunapotenda uzinzi au uzinifu tunafuja mali. Tunafuja mali kwa maana ya kuwa tunatumia vile vitu ambavyo tungetumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwa familia zetu, tunavitumia katika kuridhisha au katika kufurahisha miili yetu, ambacho tunaona pia mfano wa mwana mpotevu alivyogaiwa ule urithi wake, alienda akatapanya mali katika nchi ya mbali, lakini baadaye neno la Mungu lilipomfikia katika moyo wake akakiri makosa na akapata msamaha.